Alichofanya Alikiba dhidi ya tukio ambalo linaendelea pale Kenya ni la kutazamwa hili na la kuigwa. Nimependa alichofanya Alikiba pamoja na Rayvanny. Rayvanny katoa ngoma kabisa ya maombolezo kwa ajili ya msiba wa Raila Odinga, na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mara pema peponi. Amen. Alikiba yupo Kenya sasa hivi na Jumapili hii ameahidi kufanya kitu maalum kwa ajili ya msiba huo wa majirani zetu wa pale Kenya. Wasanii wanapaswa kujiongeza kwa mtindo huu kwa sababu unajua ilipofikia sasa hivi, na tunapaswa kutambua soko letu liko wapi. Kenya tuna watu wengi sana. Mziki wetu unafanya vizuri sana Kenya. Sio tu Alikiba, ukimtazama msanii kama Mbosso ukifika pale Kenya, I say ni si mchezo. Anakubalika, si mchezo. Alikiba pia amekuwa akifanya hizo show za kila wakati Kenya na anajaza. Na sio tu Alikiba na Mbosso, almost wasanii wote. Kwa kifupi, soko letu la muziki sisi Tanzania, Kenya limefunguka. Sasa lazima tuonyeshe utu na kuthamini, kuwajali ndugu zetu wa Kenya. Mimi nilikuwa natamani sana hiki ambacho Alikiba amekifanya, Rayvanny amekifanya, kingefanyika na wasanii wengine wengi hapa nchini Tanzania ambao wana maslahi ya moja kwa moja na taifa kama la Kenya. Kwa sababu ni msiba mzito na Wakenya imewagusa zaidi. Ukiangalia kwenye hizi footage za kwenye mitandao unaona namna wanavyolia, wanavyopambana na kuondoka na hayo maumivu ya mpendwa wao. Sasa wanaofanya hivi ni watu wa hali ya chini kabisa. Tuwasupport kwa namna gani? Sio lazima kwenda kutoa namna hii nyimbo za maombolezo, ama kama ikiwezekana hata kwenda, kwa sababu Tanzania na Kenya ni jirani sana. So I wish wasanii wengi wapite kwenye mfumo huu na kuwa pia na moyo huo wa kushiriki kwenye matukio. Kwa Tanzania hapa ukimtoa Alikiba kuwa ni kati ya wasanii ambao wanashiriki sana kwenye matukio ama majanga ambayo yanawagusa wananchi moja kwa moja. Namweka Alikiba, namweka pia Harmonize. Kiukweli hawa ni wasanii ambao wamekuwa vinara sana. Hata kwenye misiba mizito inapotokea unawakuta wapo kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo hapa Alikiba ameonyesha ufalme na ukaka kwenye taifa. Inawezekana wengine wasiende, lakini kupitia yeye basi tuseme ametuwakilisha. Na personally hata mimi kama of course CEO wa Upupupodcast natoa pole zangu za dhati kabisa kwa watu wetu wa Kenya pale. Hata wakati nimeanza issue zangu za uchambuzi nimepata Wakenya wengi sana. Nina marafiki zangu wengi pale na najua video hii wanaitazama. Kwa hiyo poleni sana wa Kenya, na nampongeza sana King Kiba kwa kufunga safari kutoka Tanzania mpaka kufika pale Kenya kwa ajili ya maombolezo ya msiba wa kiongozi mkubwa kabisa ndugu Raila Odinga. Wasanii mbalimbali wa Kenya pia nimewaona wanavyoshiriki kwenye matukio hayo, na nitoe wito ushirikiano huu wa Kenya na wa Tanzania uendelee, kwa sababu honestly speaking tuna uhitaji zaidi. Unaona Wakenya wanatoka pia kwenye taifa lao wanakuja hapa wanasambaza ngoma zao, na sisi tumekuwa tukiwapokea vizuri sana. Ukweli usiopingika ni kwamba Tanzania sasa hivi tuna nafasi kubwa zaidi kwenye muziki kuliko taifa lingine lolote la East Africa. Kwa hiyo wao pia wanalihitaji soko letu, na sisi tumekuwa waungwana kwa kiasi kikubwa. Japokuwa kuna wakati hii lazima pia tuiseme, kuna namna Wakenya huwa mnatu disrespect sisi wa Tanzania kwenye engo ya kimuziki. Naomba niweke vizuri hiyo. Wakenya mjifunze ukarimu, utu na upendo kutoka kwa Watanzania. Leo hii msiba umetokea pale Kenya kama ambavyo nimesimulia mwanzo. Alikiba amefunga safari ya kutoka Tanzania kwenda Kenya. It doesn't matter hata kama kutakuwa na mambo yake mengine pia anayofanya, lakini ona hiyo roho ya kipekee. Angeweza kupostpone maybe labda bwana mpaka tukio lilipite, mambo mengine tuendelee, lakini amededicate hii siku ya Jumapili kufanya pia maombolezo na Wakenya. Upendo kiasi gani huu? Lakini Wakenya wengi wamekuwa na hizo chokochoko, changamoto kwenye muziki. As we know, juzi hapa Zuchu alienda kuperform Kasarani hapo hapo stadium kwenye ufungaji wa yale ile CHAN competition. Oneni Wakenya namna ambavyo wamereact kwa Zuchu pamoja na wasanii wetu wa Tanzania. That's bad. Na sio mara moja.
Diamond alienda pia kufanya show hapo hapo Kenya, mkamletea vurugu na huyo ndugu yangu bwana nini Willy Paul, ambaye yeye pia alikuwa inspired na Wasafi, lakini cha kushangaza akaleta fujo. Show haikufanyika, Diamond akaondoka. Sisi wote ni mashahidi ndugu zangu, tunaelewa. Sasa kwa nini ninyi mmekuwa watu wa hovyo, lakini sisi huwa tunawajali na kuwakimbilia kwenye matatizo yenu, tunawapokea pia Tanzania, tunawapa nafasi nzuri ya ushirikiano mpaka mnaondoka kwenye ile taifa. Mimi nilifanya interview Bongo FM, ilikuwa miezi miwili ilikuwa imepita nyuma, walikuja wa Kenya hapa, tumefanya nao na wanafurahi kwa ukarimu wetu, lakini kwa nini sio nyinyi? Kwa hiyo tunaposhirikiana kwenye muziki, upendo uwe sehemu zote mbili. Itafika wakati pia na sisi kibinadamu sema okay, so wenzetu kila tunapowapokea wao wanazingua. Tutachoka, tukichoka mwisho wa siku hatutowapokea tena kama ambavyo sasa hivi tunawapokea. Kwa hiyo tukio hili la Alikiba, tukio la Rayvanny liwafunze wa Kenya kuthamini upendo ambao sisi tumewaonyesha. Tunaomba pia tulipe upendo huu ambao tunauwaletea kwenye taifa lenu, hasa kwenye eneo hili la kiburudani. So hongera sana Alikiba, hongera sana Rayvanny, hongera kwa kila msanii ambaye ametumia muda wake kuomboleza. I wish tukio hili lifanyike kwa wasanii wengi sana. Asante kwa kuitazama Upupupodcast. Usisite, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mwingi wa taarifa pamoja na uchambuzi wa kina ambao mimi nimekuwa nikiuzungumza hapa kwa wakati wote. Unaona mtazamo gani kuhusu hiki ambacho nimezungumza, wa Tanzania pamoja na wa Kenya? Ndugu zangu, mnaweza pia mkaniandikia comment zenu hapa. Nataka kuona bendera za Kenya nyingi zikiwa kwenye hii video hapa chini.